Poleni sana, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu ametuachia uzima. Tunaamini kabisa kwamba vitu vipo na vinatafutwa. Kikubwa tumekuwa wazima. Hii ni neema ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo naomba muendelee kuwa majasiri na mlipokee hili, na tuamini kwamba serikali yetu iko pamoja na sisi. Kama tunavyojua rais wetu ni mwanamke na mwanamke siku zote ana huruma. Kwa hiyo ataangalia nini kinachoendelea ili tuweze kujistiri sisi na familia zetu. Lakini sisi kama jirani zenu, shule ya Mary's, tuko pamoja na nyie. Leo tuko hapa na hizi lita 100 za mafuta kwa ajili ya kusapoti na kumsapoti mheshimiwa wetu diwani katika janga hili. Naomba mheshimiwa upokee, lakini pia kwa changamoto nyingine tunawakaribisha, tuko pamoja na nyie. Asante sana.
Unaweza kubeba kweli? Shikilia kwa kama unashika. Sasa.
Asante.
Asante sana. Ndugu zetu wa Mary's kwa moyo wao mkubwa ambao wameutoa. Mafuta haya yamegharimu takriban shilingi 500,000 za Kitanzania. Hii ni ada nzima ya mtoto.
Ndio mheshimiwa.
Kwa kweli tukushukuru sana na Mungu akuzidishie. Shule yako ing'ae. Tunaombea Mungu watoto wasihame na waongezeke kujiunga na shule hiyo, kwa sababu umetufariji leo na Mungu azidi kufariji wote pamoja na shule yako aifariji pia.
Asante.
Najua umepita kwenye changamoto kiasi, hasa baada ya shule kusimamishwa hapa. Kulikuwa na changamoto za taarifa ambazo hazikuwa rasmi sana. Watu wakasema Mary's imefukiwa yote, shule imepotea yote. Iliyopotea na kufukiwa ni shule ya Generation Primary School. Mary's Primary School haijasogelewa na maafa haya kwa namna yoyote. Ni majirani tu, kwamba maeneo yote ambayo jirani kwanza tusimame kufanya shughuli za kijamii ili tuangalie hali ya hewa inakwendaje. Lakini kimsingi ukigeuka pale nyuma ukiangalia, Mary's iko mbali kabisa na mkondo ambao ulimwaga tope. Kwa hiyo tuwaondoe hofu wazazi, tuondoe hofu watoto, hata majirani kwamba Mary's si kweli kwamba imefukiwa. Hapana, Mary's ni nzima, iko pale imesimama, na wanafunzi itakapotangazwa kwamba waendelee waje tu bila matatizo yoyote. Tunategemea tu taarifa za watu wa jiolojia ambazo zitatuongoza kwa uzuri zaidi. Asanteni sana.
Asante.
Kwenye eneo la shule ya msingi Mary's hakuna muundombinu hata mmoja ulioathirika, na hata leo tunaenda kuweka ukanda utepe wa kuzungushia wa hatari ambao nina imani hautafika Mary's shule ya msingi, kwa sababu hata wao shule yao imesimama kufanya kazi kwa muda sasa toka tukio hili limetokea. Wamewiwa, wameona waje watutembelee ndugu zao, majirani zao, wametuletea lita 100 za mafuta ya kupikia.
Kwa kipindi hiki kwa ajili ya usalama wa wanafunzi, wanafunzi wote wako majumbani kwao. Kwa hiyo ambacho tumehimiza walimu ni kwamba waendelee kuangalia namna ya kuwapa kazi za nyumbani wakiwa nyumbani, lakini pia na wazazi wawasimamie watoto kufanya hizo kazi, wasikae bure kwa kipindi hiki ili wasipoteze kila kitu katika masuala ya kitaaluma. Lakini katika hii shule ya Tambukareli ambayo ndio inatumika kama kambi kwa ajili ya kuwahifadhi hawa wahanga wa maporomoko, kwa kweli masomo yamesitishwa, lakini madarasa ya mitihani ndio wanaoendelea na masomo. Tumekuja kujiridhisha kuona hali ya mazingira inaridhisha. Wanafunzi wanaendelea na masomo, walimu wanawasaidia, lakini na wanajamii wako huku wanaendelea na huduma nyingine za kijamii, kujiandalia chakula na kadhalika. Hakuna mwingiliano mkubwa kwa sababu huduma zao muhimu wanapata peke yao kama vyoo na nini, na hao watu wazima wametengewa huduma tofauti. Kwa hiyo tunachohimiza ni walimu na wanafunzi kuwa watulivu katika kipindi hiki na jamii yote kwa ujumla, kwa sababu ni janga la kimazingira, ni janga la kitaifa, na sisi sote tuko pamoja. Lakini pia shule ya Generation ambayo imefungwa kabisa, kumekuwa na hatua za kutafuta taasisi nyingine Ambayo ina majengo rafiki yanaweza yakasaidia wanafunzi waendelee na masomo kwa kipindi ambacho shule itakuwa imefungwa. Na tayari wameshapata taasisi. Kwa hiyo na sisi kama wadhibiti ubora tumeshakwenda pale kuangalia kama inafaa na tumeshauri nini kifanyike ili waweze kuendelea na masomo kwa kipindi hiki. Kwa hiyo tunashukuru serikali ambavyo inaendelea kushughulikia swala hili. Tuko pamoja na tumekuja pia kuwashika mkono wahanga hawa. Wamekaa tu hapo nje, wanalala madarasani na tumejionea wenyewe hali halisi na tumeguswa. Kwa hiyo kama ofisi ya udhibiti ubora Mbeya Jiji tukasema tusije kuangalia tu watoto wetu wanasomaje ambao wanaendelea na masomo hapa, lakini pia tuwashike mkono hao wahanga. Kwa hiyo tumeweza kujikusanya kwa umoja wetu, tumeweza kuleta gunia moja la mahindi, tumeleta godoro, tumeleta mablanketi, mashuka, yani nguo kwa ujumla za rika mbalimbali, za kina baba, za kina mama, za watoto, pamoja na vyakula, sukari, maji, sabuni, katoni nzima, pamoja na mboga mboga ili ziwasaidie kwa siku mbili tatu angalau.
Viongozi wako jirani.
Kwa hiyo tumeguswa kwa namna hiyo.
Kwa majina naitwa Benjamini Jeremia Mwambete, ni muhanga katika eneo hili ambalo janga hili limetokea. Kwa masikitiko tu makubwa ambayo tumeyapata hapa, ni maumivu makali sana mioyoni mwetu, lakini hatuna jinsi, maana limetufika. Napenda kuishukuru serikali na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza maeneo haya kutuunga mkono ndugu zao. Hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kumrudishia rehema na shukrani zetu kwa Mungu, hata kwa wale waliotoa, Mungu akawazidishie.
Naitwa Valeria Pondo Mwainga. Ninashukuru sana majirani zetu kututazama, nashukuru sana.
Pole pole pole, usijali, tuko pamoja. Pole sana.